Mtume.
Naam, ni siku njema kwa waliofuata kanuni na kwa waliotimiza yale ambayo tulisema. Leo ni siku yenyu ya tatu kuja katika madhabahu na kuomba na kutimiza yale ambayo niliwaagiza mtimize. Haya basi, nawaelekeza leo tena, nasema na tena narudia, wale waliotimiza kwa kutuma saba saba yao, leo ndio siku yao ya kupata faraja. Leo ndio siku yao ya kupokea tena amani kwao. Leo ndio siku ambao wanaenda kupokea maisha yao. Director,
Yes, mtume.
kama jinsi nilivyoagiza, ulitimiza?
Ndio, tulitimiza.
Kabla hujatimiza yale ambayo nilikuagiza utimize, na kufurahia sana jinsi mlivyojitokeza, jinsi mlivyojisukuma, jinsi mlivyojiinua na jinsi mlivyojiweka mpaka hadi mahali penye mmefika hapa mlipofika. Haya basi, wale waliowatimizia haya mpaka yakafika hapa jinsi yalivyofika, nina furaha kwao, nawapongeza na ninafurahia nao. Kabla tujaendelea, ningependa niwafahamishe ya kwamba leo sio siku ya mwisho kwenu, ilhali nilikuwa nimepanga mnafai mrudi leo Nairobi, ilhali kulingana na jinsi nilivyoona na jinsi nilivyoona watu wako na jinsi nilivyoona jinsi mlivyo, inabidi niongeze masiku. Mko tayari?
Tupo tayari, mtume.
Mwambie Collins nimesema hivi, kwa sababu sasa hivi natumia mwili wake. Haya basi, bila kupoteza wakati, ningependa usome kila moja jinsi nilivyowaeleza, na usome kwa majina na usome kwa maneno yao enye wao walivyoandika ao binafsi, na ueleze, kisha baadaye nitakuelekeza uyafikishe katika madhabahu ya wachafu, yaungue na yachomeke, ili wapate maisha mema baada ya haya. Sasa umezibeba
Ndio, mtume. Nimezibeba, mtume.
haya? Bila kupoteza wakati, ningependa uanze kuzisoma na uzisome ukiwa umesimama pande ya huko. Harakisha, hatuna muda.
Tuko na Berita, New Gospel Artist.
Berita,
Ndiyo, anaomba for restoration ya maisha yake na spiritual breakthrough.
ndiyo Tumemsikiza na tumempokea, amekaribisha katika jukwaa mpya wa mziki na wa kufurahisha Mwenyezi Mungu. Mwingine,
Tuko na Jane.
Ndiyo,
Anaomba, anasema for myself, my children, kuombea pia familia yake na masista zake na brother zake, restoration na blessing.
yes. Amen. Jane, tumekukaribisha na tutakutembelea hivi karibuni. Mimi nimesema na tena nakiri, tutafungulia mlango wa maisha yako, maisha yako yarudi jinsi walivyo na jinsi walivyo alivyopanga Mwenyezi Mungu. Mwingine,
Elizabeth Ndanu Mwendwa anasema waombee mtoto wake, mind yake ikuwe installed na parcel yake inafaa kuuzwa, na pia aombee mama yake Tabitha to be healed, diabetes, pressure, stroke and 14 million to go through, opening doors in all financial areas, breakthrough, restore my memory and restore my knowledge.
yes, ndiyo, yes. Haya basi, tumesikiza na ndiyo maana tuko hapa kwa sababu yako. Tutarekebisha yale shetani anajaribu kuharibu maishani mwako. Tutarudisha akili zake yule ambaye umeomba maisha yake yarudi salama. Haya basi, tunavyosema na tena tunakiri tukirudia, tutamrekebishia maisha yake, nawe vile vile ya kwako utapata na ya haki yako utapata, kwa sababu madhabahu hii ya Collins tuliyomtauliwa tukasema madhabahu mapya ya Collins Ministry yatakuja na kufungua maisha yenu. Mwingine,
My daughter Helen Kirigwi anasema God heal me. Anasema pray for my daughter Helen Kirigwi and God heal me completely having a problem of cancer.
Ndiyo, na kuona na tena kuona vizuri.
Lakini nasema tena, narudia, ni vyema uwe na imani na uwe na bidii ya kuomba, kwa sababu naona upungufu kwako wa kuomba. Unabidi uwe na nguvu na uwe na imani, kwa sababu baada ya haya tunakutembelea, na tukikutembelea tunahitaji uwe na nguvu wa kuendelesha maombi yako. Mwingine?
Salome Muturi, for better life for my kids and financial breakthrough.
Yes. Salome Mtuli, ndiyo tunakuona. Naona unapambana jinsi ulivyokuwa unapambana kule nchi ya nje, na vile vile tunaona watoto wako jinsi wanavyohangaika hapa Kenya. Tunasema na tena tunarudia, tutamsaidia msichana wako apate nauli na apate jinsi atakavyofika kule unavyopambana nia yeye afike. Haya basi, tulimtumia Collins na sasa hivi tunatumia tena Collins. Wakati atakwambia jambo kupitia kwetu, uchukue na uchukue kwa makini, kwa sababu tutamtuma na ajue jinsi atakavyokusaidia kufungua mlango ya watoto wako. Mwingine?
Gladys Andati, premature death, short change destinies, struggling in life, financial breakthrough, disability, blindness, unity and love, and to build God's house.
Yes, ninaona jinsi maisha ya kwenyu wengi wanapoteza maisha wakiwa wachanga. Haya basi, madhabahu ya kuvunjwa na kung'olewa katika boma yenyu yamefika, na tunavunja hayo madhabahu, ndiyo maisha yenyu yafike jinsi Mwenyezi Mungu alivyopanga. Msije mkahangaika, msije mkalia, msije mkaumia. Na sasa hivi tunarudisha amani katika boma yenyu. Karibu na tunakukaribisha katika hii ministry yake Collins. Karibu sana. Mwingine?
Kate Joho, financial breakthrough, marriage, buying a house in Germany, building in Kenya.
Amen. Naona una maono kubwa, naona unatamani na naona unatamani mengi. Haya basi, jinsi ulivyokuja mahali panafaa, jinsi ulivyokuja kufungulika mahali panafaa, ndiyo maana tumesema na tena tunarudia ya kwamba tutakusaidia na vile vile utatimiza na utafanya yale ambayo unaomba yatimike, na tutakusaidia ili utimize hayo ambayo unaomba kupitia Mwenyezi Mungu. Pokea baraka zako. Mwingine?
Agnes Ngina Ngina, navunja madhabahu kifo cha mapema, navunja madhabahu ya kuku, mbuzi, ng'ombe ziache kuzaana na kufa. Last year mwezi wa sita alirushiwa majini ya kurep.
In the mighty name of Jesus. Haya basi, unavyoona kumetawala na imetawala tena katika boma yenyu hiyo madhabahu ambayo yanaua na tena yanaua yale ambayo mmekuwa mking'ang'ana kuyalisha kuyatenda. Tunang'oa hiyo madhabahu, tunaweka madhabahu mpya ili muone maisha na muone furaha ya yale ambayo Mungu anawabariki nao. Haya, kupitia mfugo tunasema na tena tunarudia, watapata uzima na umekuja mahali pema, na ndiyo maana tumesema tutatembelea hiyo boma na tutayakaribisha yale ambayo shetani anajaribu kuharibu. Mwingine?
Margaret Kanorie anasema kwa financial breakthrough where I was married, aha, roho ya kukataliwa, alafu roho ya tanaka, biashara yangu irudi, vifo vya mapema, kijana yangu awache ulevi.
Haya basi, unavyoona tena na ukiona kwa makini, yamefika hadi yakafika katika kijana yako. Hiyo siyo jambo geni, na ndiyo maana tumekuja na umekuja mahali pema, na ndiyo maana tumesema na tena tunarudia, tutaenda tutafute kiini na chanzo ya shida yako, na jinsi tulivyotuma Collins, tunasema na tena tunarudia, sisi binafsi tutafika kule katika boma yako, tutavunja hayo madhabahu, na tumeamua na tena tunasema kupitia leo wa hii maombi ambayo tunaomba, tukivunja hizi madhabahu zote, tunasema na tena tunarudia, yote yatafika kikomo na maisha yenyu yatarudi mapya. Mwingine?
Agatha anasema wacha nitaje majina yetu sisi sote. Steven ndoa yake isimame na apone. Mary Muthenya, Jacinta Mukari, Dominic, Hannah, Pius, Gabriel, Teresa na Eunice.
Ndiyo, yote yametajwa na wote waliotajwa maisha yao lazima yabadilishwe kupitia hii madhabahu kuu. Tunabadilisha maisha yao, na wale ambao wanahangaika katika ulevi, umalaya, usherati, zote tunayakomesha. Tunakuja kwenyu kwa ishara ya kurudisha maisha yenyu mema. Nasema na tena narudia, kupitia hii madhabahu ya Collins tunabadilisha hiyo maana ya usherati kuyarudisha kuwa mema. Tunabadilisha Uchovu na uzinzi katika boma yenu, ulevi tunayatoa ili sasa hivi upokee maisha mema. Haya basi, pokea na upokee vyema kutoka madhabahu kuu, kutoka hapa penye Collins VEVO alivyojitokeza na akasema ya kwamba atasaidia wengi. Mwingine.
Huyu hajataja jina mtume. Anasema for reason nguvu za kiume, pesa kupotea mkononi na ndoa.
Najua, namjua jina lake, na kuna sababu nilimwagiza Collins nikasema sija kamwandika jina lake, sababu sio jambo la kawaida. Tunaregesha nguvu zako, na kuanzia sasa hivi kuna jambo Collins anafai kukueleza. Ukisikia tena na usikie hii jambo, hii sauti yangu, mpigie Collins simu na akuambie jinsi utakavyofanya, jinsi utakavyoenda na mahali penye utafanya, ndiyo urudishe nguvu zako, kwa sababu kuna yule ambaye aliyetoroka na nguvu zako na Kenya alifanya bado iko na tunaiona. Unafaa ufike kwa haraka. Tunamweleza Collins na tunamwambia hili wewe ambaye unaukosa nguvu za kiume uende upate maisha yako leo. Ukijaribu kwa haraka utapokea nguvu zako. Mwingine.
Kathy anasema family and destroy sickness, poverty, roho ya kuonewa, watoto kuacha shule.
Kama jinsi unavyoona imefika hadi kafika katika watoto wetu, inafanya maovu yaendelee na yazidi, kwa sababu sasa wamechukua wa generation mapya. Na sasa hivi nasema na tena narudia, tunaenda kuvunja na tunaenda kuharibu na tunaenda kuharibu mpango wake shetani, ili maisha ya watoto yawe mema na vile vile wapate maisha, na vile vile wakipata maisha yao na huko boma yenyu mtapata maisha vile vile. Tunasimamisha na tunasema kuanzia sasa hivi pokea baraka na pokea mwendo mpya. Utakapochoma tutapokea maisha mapya kupitia haya madhabahu haya. Mwingine.
Alphonse Nyongesa anasema joblessness, business failure, poverty and many more.
Alphonse Nyongesa, tumekusikiza na tumesikia sauti yako, tumesikiza kilio chako. Tunahitaji uwe na imani, sababu umepungukiwa na maombi, umepungukiwa na kumfuata Mwenyezi Mungu. Ndio maana haya ambayo yanakufuata yana nguvu katika maisha yako. Tunasema na tena tunarudia, jaribu jinsi uwezavyo, tafuta nafasi, muongeleshe Collins, mwambie shida na kiini yako ya kutoomba, au umweleze jinsi atakavyokurekebisha na upate maisha yako. Sasa hivi tunaenda kuvunja hayo madhabahu na tunaenda kuyakomesha ili maisha yako yarudi salama. Ilhali tunahitaji uwe karibu na Collins, akueleze na kufungue ili upate maisha yako tena. Mwingine.
Elizabeth Kidika, nahitaji Mungu anifungulie njia ya kazi, familia yangu ifunguliwe kutoka kwa umaskini.
Tumepokea na tena tunasema tumepokea maisha yako na jinsi ulivyoomba na yatatimika. Mwingine.
Faith wa Rugui, naomba biashara yangu ifunguliwe, nipate watoto na union kwa familia yangu.
Okay, ninaona tena na naona tena kwa ndani. Yote yanayofanyika ni hiyo madhabahu ya kukuharibia ndoa, kukuharibia maisha. Yote yanafanyika kwa sababu yanataka kusimamisha maisha yako. Nasema na tena narudia, itabidi umuongeleshe Collins, tufanye ibada kwa masiku kadhaa ili upokee baraka yake kutoka kwa Mwenyezi Mungu ya mtoto wako. Ilhali tunaenda kutembelea boma yako, tunaenda kutengeneza yale ambayo yanaharibika kwa haraka upesi uwezekanavyo. Na wewe unafaswa na unafai kuomba na kufunga ili urudishe maisha yako mema. Haya, na kuagiza na tena kuagiza kwa mara ya mwisho, funga kwa siku 7, omba kwa siku 7 ili maisha yako yarudi mema. Narudia, funga kwa siku 7, omba kwa siku 7 ili maisha yako yarudi mema. Haya basi, nasema na tena narudia tena, usije ukafunga kwa siku mzima mfululizo. Funga uje ufunge kwa kufunga chakula ama vyakula vya lanchi ama sapa kwa chakula ya siku ya moja katika msichana wako. Usije ukafunga full day, funga only one full meal per day. Na hiyo wakati huo unaomba, hiyo wakati uwe karibu na Mwenyezi Mungu kwa kuomba na kufunga hayo, na Mwenyezi Mungu atatenda mema. Siku ya saba ufunge full day na utabarikiwa. Mwingine.
Mtume Mtu anapiga kwa simu ya Collins na Collins mwenyewe hayuko. Na niko na simu ya Collins hapa.
Usiwe na hofu, ni wengi wanahitaji usaidizi wako, lakini kwa sasa usiangalie, kwa sababu nahitaji yeye sasa hivi, nahitaji mwili wake, ndio maana nautumia. Tukiendelea,
Mama Jana Ojuma anasema uponyaji, relationship, sickness breakthrough, financial breakthrough.
jinsi ulivyosema, nasi tutatimiza na tutatembelea katika boma yako. Ukitukaribisha sisi tutaingia, jinsi ninavyosema. Na tena narudia, Collins ako hapa kwa niaba yenu ili tujue njia ya kufuata, na Mwenyezi Mungu akimwongoza Collins atawafikisha kule ambayo tunaelekea. Pamoja naye Yesu mwana wake Roho Mtakatifu, tutakuwa nanyi, na jinsi tunavyotumia mwili wake tutamwongoza vyema. Na ndio maana nasema yoyote atakayemfuata na kumheshimu yeye, naye atasaidika kwa pakubwa. Karibu sana, na tutatimiza yale ambayo umeomba. Mwingine?
Mwingine anaitwa Felista Adhiambo anasema financial breakthrough na marriage.
Good. Nimesikiza, tutafanya na tutatimiza, na utafunguliwa maisha yako na utapokea mandoa yako. Mwingine?
Anaitwa Colonel, my guy to propose.
Unahitaji ndoa na kuona, inapaswa uombe, inapaswa ung'ang'ane, inapaswa upambane ili uvunje hiyo roho ya rejection, upate maisha yako. Tembelea na tutakusaidia na utapokea maisha yako. Mwingine?
Ya mwisho mtume.
Sio ya mwisho, najua ni wengi wako, ilhali ningependa usome machache.
Ndio, wako wengi mtume.
Haya, twende.
Salome Muturi, for better life for my kids and financial breakthrough.
Umerudia hayo, lakini ni vyema umerudia na sababu. Salome, ulisema awali ya kwamba tutakusaidia, lakini Mungu yu mbele yako na furaha yake inakuangalia jinsi unavyopambana na kurekebisha yale ambayo yanaharibiwa. Sitataja na nani, ilhali Mwenyezi Mungu atatengeneza na atarekebisha. Haya basi, kwa wote ambao mnazidi kutuma na wote bado mjasoma, ninasema na tena narudia, bado siku ni mengi. Nimesema ya kwamba walikuwa nafai kuwa hapa kwa siku 3, ilhali nimewaambia waketi mpaka wamalize hii mishoni yao, na wale ambao watasapoti ili wazidi kuendelesha hii misheni, nitafurahia nami nitamtembelea, kwa sababu hii si jambo rahisi, na vile vile wanapambana na vile vile wanang'ang'ana, ilhali lazima watimize na wamalize. Director, naona mwili wa Collins umechoka na ana wasiwasi mengi.
Ndio mtume.
Mbona?
Sijui mtume, bado hata tuja ni kama hajakula mtume.
Inapaswa umtafutie kitu ya kula, inapaswa umtafutie pahali pa kulala, kwa sababu akili yake inaniambia ya kwamba ana hofu na mahali pa kulala. Ongea na walimwengu, wale walioteuliwa na wale waliojitokeza kuwasaidia, watawasaidia. Usiwe na hofu, mtasaidika na mtapeleka injili wake Bwana mbele. Mnapaswa mkae hapa mpaka siku ambaye mimi mwenyewe nitasema mrudi kule Nairobi. Wanisikiza?
Nakusikiza mtume.
Haya, leo ningependa utimize siku ya kwanza ya kuchoma madhabahu yale ambayo yanatoka kule alikotoka, kwa ishara ya kuyavunja, ndio sisi tupate nafasi ya kufika kule kwa haraka. Njoo hapo upokee. Hiyo tumia tena, mtumie kwa makini, kwa sababu mtatumia kwa muda hiyo, na muyachome vile vile kwa zingine zenye zitaletwa, mtatimiza na mfanye hivyo. Wanisikiza director?
Nakusikiza mtume.
Inapaswa uwe na imani, sababu nahitaji uwe na nguvu. Haya, kwa haraka tekeleza yote kwa pamoja.